Hii ni sehemu ya 5 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ambola. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo mtaalamu Gosugosu alikuwa ameweka kitimoto akiwa anaulizwa nini ambacho kilitokea mpaka karibu kazi. Alikuwa ameshaonyesha video na jinsi tukio lilivyokuwa limetokea, na ndipo akasema mwishoni kabisa Jomba alikuwa ameanza kuhesabu na kabla hajamaliza kutamka mbili ulisikika mlio wa risasi kutokea katika bunduki yenye kiambo cha kuzuia sauti. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Alisema Benedetta huku akiwa anamtazama Gosugosu. Ulitakiwa usubiri hadi 3, lakini kabla Jomba hajamalizia kutamka mbili ukaachia risasi, alisema Benedetta. Jomba alikuelekeza mtu wa kwanza kumuua awe ni yule mwanamke, lakini wewe ulikwenda kinyume ukamuua mtu mwingine kabisa ambaye hata kama angebaki asingelikuwa na madhara yote yale. Tunayo rekodi ya tukio zima. Baada ya kuipitia rekodi hiyo kuna mambo ambayo tumeyabaini. Kubwa ambalo tumelibaini ni kwamba kwanza hukutaka kabisa kumuoa yule mwanamke, na nitakwambia kwa nini hukutaka kumuoa yule mwanamke. Ulimpiga yule jamaa risasi ya kwanza shingoni, risasi ambayo ilipaswa kumpiga moja kwa moja kichwani. Kama haitoshi, ukamwongeza risasi ya pili ambayo ulipaswa kumpiga yule mwanamke, risasi ya tatu ambayo ulipaswa kumpiga yule jamaa mwingine aliyekuwa amejitokeza katika ile meza, ulipoteza kwa kupiga chupa. Wale watu wengine wawili wakawa wameshtuka wakafanikiwa kukimbia. Uliharibu kazi makusudi kabisa. Nataka unipe jibu, kwa nini uliharibu kazi? Kwa nini hukutaka kumuoa yule mwanamke? Alisema Benedetta huku akiendelea kumkazia macho Gosugosu. Hapa ndipo tuliishia msikilizaji. Kilichoendelea twende pamoja, tutajua katika sehemu hii hapa ya 5 msimu wa kwanza. Mtunzi ni Patrick CK, director ndio nakusimulia. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni SMX app inayopatikana pale Play Store. Au sio bana? Endelea kuwa pamoja nasi ili kuweza kujua nini hasa kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Ambola. Tunaendelea. Wakati tukiendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na kile ulichokuwa umekifanya, kuna kitu ambacho tulikibaini. Mtu yule wa tatu ambaye alikuwa katika ile meza hakufahamika pale kwa bahati mbaya, alisema Benedetta, na katika runinga ikatokea picha ya Mathayo Murumbi. Gosugosu alihisi mwili wote unaisha nguvu. Unamfahamu huyu mtu? Akauliza Benedetta. Gosugosu alitazama picha ile ya Mathayo akajitahidi asionyeshe mshangao wote ule. Hapana, simfahamu huyu mtu. Una hakika humjui huyu mtu? Akauliza Benedetta. Nimekwambia simfahamu. Unataka nitumie lugha ipi ili unielewe? Akauliza Gosugosu kwa ukali. Huna haja ya kuwa mkali. Tutakwenda taratibu tutaelewana, alisema Benedetta. Katika runinga ilitokea tena picha nyingine, Gosugosu akiwa na Mathayo. Unasemaje kuhusu picha hii? Bado humfahamu huyu mtu? Akauliza Benedetta. Gosugosu alitazama ile picha safari kwa umakini mkubwa sana na akasema, simfahamu huyo mtu. Wewe una kichaa? Akafoka Benedetta. Wewe ndiye mwenye kichaa kunilazimisha kumkubali mtu nisiyemfahamu, alisema Gosugosu. Wewe ni jeuri sana eh. Huyu picha ni nani? Sura inafanana na mimi lakini sio mimi, akajibu Gosugosu. Sio wewe? Akauliza Benedetta kwa ukali sana. Si mimi. Tafadhali sitaki kuendelea kunilazimisha kunikubali kitu nisichokifahamu. Huyo mtu simfahamu na wala hii picha sio yangu, alisema Gosugosu kwa ukali. Benedetta akamtazama Gosugosu kwa hasira na kuuliza kwa mara nyingine tena, huyu katika picha sio wewe? Hapana, sio mimi. Simfahamu huyo mtu, alijibu Gosugosu bila hata kupepesa macho. Huyu anaitwa Mathayo Murumbi. Ni mwenyekiti wa Mulumbi Group of Companies. Hata kampuni ya kusindika maziwa ambayo wewe ni mkurugenzi, mmiliki wake ni Mathayo Murumbi. Aliwahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Ni mmoja kati ya wapelelezi nguli kabisa kuwahi kutokea hapa nchini. Bado unakana kwamba humfahamu huyo mtu? Akauliza Benedetta. Alijibu Gosugosu akiwa anatumia lugha ya Kifaransa, akimaanisha kwamba mtaka nisemeje simfahamu. Labda nitumie lugha ya kigeni ndipo mtakapo nielewa ninapokuwa nakwambia kwamba simfahamu huyu mtu unayemsema, aliongea Gosugosu. Huyu mtu maskani yake ni Dar es Salaam, lakini ghafla tu amefika Arusha na kumfuata yule mwanamke ambaye ulitakiwa kumuua. Kama itoshi, usiku ambao Regina alikuwa anatakiwa kuuawa, Mathayo Murumbi alijitokeza tena na kukaa naye meza moja. Hii ni sababu iliyokufanya karibu kazi. Hukutaka kumuua Mathayo wala Regina. Hii ni picha ya wazi kabisa kwamba ule ulikuwa ni mpango uliokuwa umepangwa kabisa. Alinyamaza. Benedetta akaendelea kumtazama Gosugosu. Kuna jambo jingine. Katika chumba cha mtu wa kwanza uliokuwa umemuua kuna vitu vilikosekana. Simu ya yule jamaa haikupatikana. Vile vile kadi ya kuweza kuhifadhia picha katika kamera nayo pia ilikosekana. Tukiunganisha kuhusu kupotea kwa vifaa hivyo na kile kilichotokea katika tukio la pili, tunaamini kabisa kwamba vitu vile Ulivichukua wewe kwa madhumuni unayofahamu mwenyewe. Nafahamu kwamba nikikuuliza kama hayo yote niliyosema ni ya kweli, utakana tu kama ulivyokuwa umekana picha yako wewe mwenyewe. Nataka kukuthibitishia kwamba sisi sio watu wa kukurupuka. Tunakufahamu zaidi unavyojifahamu Gosugosu. Nimekuleta hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu ukweli. Kwanza kabisa nataka kujua vitu vile ulivichukua kutoka yule mtu uliyemua viko wapi? Akasema Benedetta. Tuonyeshe vilipo ili tu yamalize kabisa ya mambo. Hatuna haja ya kuweza kufanyia ukatili wote ule. Tunachokihitaji sisi ni kuvipata tu vitu vile ambavyo ni muhimu sana kwetu. Viko wapi? Aliuliza Benedetta. Gosugosu alitoa kicheko kidogo alafu akasema, kwanza kabisa nataka kufahamu kwa nini mnanitumia mimi kufanya kazi zenu. Wapo watu wengi sana tu ambao mngeweza kuwakodisha na wakafanyia kazi yenu, kwa nini mkawacha wote mkaja kunichukua mimi? Akauliza Gosugosu. Gosugosu, sihitaji utani. Ninaomba unijibu swali nilokuuliza. Alifoka Benedetta. Ambola anafahamu kile unachonifanyia? Akauliza Gosugosu. Shut up. Alifoka Benedetta huko akiwa anainuka. Mara mwisho kabisa, nieleze ni wapi vilipo vile vitu ulivyovichukua ndani ya kile chumba? Akauliza Benedetta. Safari hii nitazungumza Kireno kwa sababu nilipozungumza Kifaransa naona kabisa hukunielewa. Alisema Gosugosu huku akiwa anamtizama Benedetta kwa dharau sana. Benedetta akiwa amefura kwa hasira akatoka ndani ya kile chumba na baada ya dakika chache akarejea akiwa ameongozana na jamaa wawili waliokuwa wamejaza miili yao. Kazi kwenu vijana, nataka azungumze kila kitu, alisema Benedetta. Ile mitambo yote iliyokuwa imefungwa awali ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kutesea. Mrija wenye sindano uliunganishwa katika mshipa wa damu na mashine ikawashwa. Dawa maalumu kwa ajili ya kuleta maumivu makali mwilini ilichomwa katika ule mrija uliokuwa umeunganishwa katika mshipa wa damu, na taratibu dawa ile ikaanza kuingia katika mwili wa Gosugosu. Wale jamaa wawili walikuwa makini sana kufuatilia katika runinga mbili ndogo. Dawa ile ilianza kuingia katika mwili wa Gosugosu, akaanza kuhisi maumivu makali sana. Maumivu yalizidi na Gosugosu alianza kugumia. Alihisi kama mwili wake ulikuwa unawaka moto hivi. Tafadhali Gosugosu, tueleze vilipo vile vitu ulivyovichukua ndani ya kile chumba, alisema Benedetta. Bado Gosugosu hakuwa tayari kabisa kusema ukweli. Kiwango cha dawa kilichopimwa kiliingia chote ndani ya mwili wa Gosugosu. Macho aliyafumba kutokana na maumivu makali aliyokuwa anayapata. Alihisi yuko ndani ya tanuru la moto. Uko tayari kuzungumza ukweli Gosugosu? Aliuliza Benedetta. Bado Gosugosu aliendelea kugumia tu kwa maumivu makali sana. Hakuthubutu kufumbua mdomo wake kusema chochote kile. Kwa nini unateseka Gosugosu? Utapungukiwa nini kusema tu ukweli kwamba ulichukua vile vitu kuonesha mara vile na kuonesha mara vilipo? Tuoneshe mara vilipo ili tuondoe tu dawa mwilini mwako, ama sivyo tutaongeza kiwango, alisema Benedetta. Pamoja na maneno ya ushawishi kutoka Benedetta, bado Gosugosu hakuwa tayari kusema chochote kile. Nimepitia mateso makali sana huko nilikotoka, lakini sijai kabisa kupata maumivu kama haya. Ni kama vile nimerushwa katika shimo la moto. Pamoja na maumivu haya, kamwe sitokubali kabisa kumuuza Matayo Mulumbi. Niko tayari kufa kuliko kuwasaidia hawa watu kumpata Matayo Mulumbi, aliwaza Gosugosu. Gosugosu, na kwamba kama mwisho nielekeze ukweli au niongeze dawa, alisema Benedetta. Gosugosu hakujibu kitu. Benedetta aliwapa maelekezo wale jamaa waongeze dawa. Dawa ilipokuwa imeanza kuingia mwilini, Gosugosu alihisi kama vile ngozi yake ilikuwa inaachana na nyama. Yalikuwa ni maumivu makali mno. Pamoja na maumivu yale makali, lakini hakufumbua mdomo wake kusema chochote kile. Benedetta alishuhudia dawa ile ikiendelea kumalizikia katika bomba la sindano ikiingia katika mwili wa Gosugosu. Alimtazama kwa mshangao mkubwa sana. Haya ni maajabu makubwa sana. Haijawahi kutokea mtu akamaliza awamu ya kwanza ya dawa hii bila kuamua kufunguka ukweli. Huyu ni kiumbe aina gani ambaye amemaliza awamu mbili bila kufungua mdomo wake? Huyu ni zaidi ya mwanajeshi huyu, aliwaza Benedetta. Aliendelea kushuhudia Gosugosu alivyokuwa anajinyonga nyonga kwa maumivu makali sana. Gosugosu, hapa ndo kwanza tumeanza. Tutaongeza kiwango cha dawa na utajihisi uko jehanamu. Tunachohitaji ni kitu kidogo mno. Tujibu maswali yetu machache tu ili tusiendelee kukutesa, alisema Benedetta kwa sauti ya kubembeleza. Gosugosu hakuonesha dalili zote zile za kuweza kufungua mdomo wake kusema chochote. Benedetta aliwataka wale jamaa watoke nje ya kile chumba. Huyu ni mtu mgumu mno, ni mwanajeshi. Anafahamu mateso na anaweza kuhimili kila aina ya mateso. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Hajawahi kabisa mtu kumaliza hata awamu ya kwanza ya dawa, lakini huyu amemaliza awamu mbili. Sio mtu wa kawaida huyo aisee, aliongeza mmoja wao. Nataka tuingie katika awamu ya tatu vile vile tuongeze kiwango cha dawa, alisema Benedetta. Madam, haitawezekana. Tukiongeza awamu nyingine tutamuua. Tunatakiwa kuweza kusubiri kwa saa 6 kabla ya kuweza kumchoma tena dawa nyingine, alisema mmoja wa wale jamaa. Nasema hivi, ongeza dawa nyingine. Huyu mtu lazima afunguke leo, alifoka Benedetta. Madam, hata daktari alielekeza hivyo kwamba tusizidishe kiwango cha dawa na wala isizidi awamu mbili.
Alisema yule jamaa. Mimi ndiye ambaye niliyemlipa huyo daktari. Nasema hivi, lazima kuingia awamu ya tatu hata kama nne kama itawezekana. Ninachokihitaji ni kumfungua huyo mtu. Ana mambo muhimu sana ambayo lazima tuyafahamu. Alifoka Benedetta. Jamaa mmoja aliingia ndani ya kile chumba akatoka na bomba la sindano pamoja na chupa mbili za dawa akampatia Benedetta. Nini maana yake hii? Akauliza Benedetta. Na kupatia dawa umchome wewe mwenyewe kwa kiwango unachokihitaji, alisema yule jamaa. Benedetta alimtizama kwa jicho kali alafu akasema, sawa, mpumzisheni kwa muda. Andani plan B. Alielekeza Benedetta akaenda katika chumba cha mapumziko akachukua simu yake akatafuta namba fulani vya akapiga. Imeshindikana, hajatupa chochote kile bado. Yule mtu ni mgumu mno kufunguka. Kwa sasa hivi tunaingia katika plan B. Nitakujulisha kile ambacho kitakachotokea, alisema Benedetta na kukata simu. Alivuta pumzi ndefu akaegemeza kichwa sofani. Sikulikubali wazo la kumtumia huyu jamaa katika kazi hii. Na haya ndio matokeo yake. Ameharibu kila kitu. Matayo Mulumbi kuingia katika swala hili ni hatari sana kwetu. Yule sio mtu mzuri hata kidogo. Nimfahamu yule mtu akinusa harufu ya kitu fulani atalifuatilia hadi mwisho. Ninaweka kabisa kwamba lazima kuna kitu ambacho amekinusa kuhusu mpango ule wa kumuua Regina. Kuondoka Dana kwenda Arusha kumfuata Regina, tena akitumia jina bandia kabisa na sio kwa bahati mbaya. Kuna jambo. Kwa namna yote lazima naye pia apatikane kwa haraka sana, aliwaza Benedetta. Alitolewa mawazoni na mmoja kati ya vijana aliyekuwa ameingia mle ndani, akamjulisha kwamba kila kitu kwa ajili ya plan B kiko tayari. Benedetta kainuka akaelekea katika chumba alimo Gosugosu. Bado kama yafumba macho yake tu akaendelea kusikilizia maumivu makali sana. Benedetta akamsogelea akamtikisa kichwa. Gosugosu alifumba macho yake. Sehemu ya kitanda upande wa kichwani ikainuliwa. Tazama runinga tafadhali, alisema Benedetta. Gosugosu pamoja na maumivu aliyokuwa nayo aligeuza shingo yake akatazama runingani kama alivyokuwa ameelekezwa na Benedetta. Ghafla Gosugosu alihisi maumivu yote aliyokuwa nayo yakitoweka baada ya kushuhudia kitu runingani. Hichi kitu ni cha kweli ninachokiona au ninaota? Alijiuliza. Gosugosu, muda wa kubembelezana umekwisha. Nafahamu nampenda sana Ambora. Ni wakati wako wa kuweza kuzilisha namna jinsi ninavyompenda, alisema Benedetta. Nini sababu ya kuweza kumfanya hivyo mtoto wako mwenyewe? Akauliza Gosugosu. Hatima Ambora iko mikononi mwako. Nikitoa amri muda wote ule atauawa huku ukiwa unashuhudia. Nataka umpigie simu Matayo Mulumbi na kumuuliza mahali alipo, alisema Benedetta, alafu akampa jamaa mmoja hivi maelekezo akatoka. Baada ya dakika chache akarejea akiwa na sanduku jeusi pamoja na simu ambayo alimpatia Benedetta. Sanduku lile lilifunguliwa na ndani yake kulikuwa kuna kompyuta na vifaa vingine. Kila kitu kilikuwa tayari. Gosugosu, nitampigia simu Matayo kwa kutumia simu yako alafu nitakupa uzungumze naye. Uko tayari kwa hilo au Ambola uawe? Akauliza Benedetta. Gosugosu alimtazama kwa hasira sana. Aish. Alipiga kelele kwa akijaribu kuweza kujitikisa, lakini mikanda imara ya kitanda kile ilimshika barabara, hakuweza kufurukuta. Please stop this. Unawezaje kumfanyia hivyo mwanao? Aliuliza Gosugosu. Runingani Ambola alikuwa amepiga magoti akiwa ameshikiliwa na jamaa wawili waliokuwa wamevaa kofia zilizokuwa zimeficha sura. Jamaa mwingine alikuwa yuko pembeni akiwa na bastora. Benedetta hakumjibu kitu, badala yake aliwasha simu ya Gosugosu halafu akafungua sehemu ya kuhifadhia namba za simu. Alipata jina limeandikwa M Mulumbi. Alipigia namba ile. Alikunja uso baada ya namba ile kutokuwa hewani. Bastard, alifoka. Namba nyingine ya Matayo Mulumbi ni ipi? Akauliza Benedetta. Gosugosu hakumjibu kitu. Benedetta akajaribu zaidi ya mara tatu kupiga namba ile bila mafanikio. Hapatikani. Nataka uniambie ni wapi tutampata Matayo. Hilo ni swali la mwisho ambalo nitakuuliza, na kama ukishindwa kunijibu Ambola, mwanamke unayempenda atauawa huku ukiwa unashuhudia, alisema Benedetta. Gosugosu alifumba macho huku sura yake ikiwa imejikunja kwa hasira sana. Gosugosu, na sekunde 10 za kuweza kufanya maamuzi. Chagua aidha Matayo Mulumbi au Ambola, mwanamke umpendaye, alisema Benedetta. Gosugosu alifumbua macho akamtazama Benedetta kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira. Halafu akasema, go ahead, kill her. Ambola hana maana yote ile kwangu, alisema Gosugosu. Benedetta hakuamini masikio yake. Alimtazama Gosugosu kwa hasira kali, alafu kwa sauti kubwa akasema, endelea na zoezi, alisema, alafu akawa ametoka ndani ya kile chumba akiwa amefura kwa hasira. Alienda katika chumba cha mapumziko akatoa simu akaitafuta namba ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Kamanda, habari za saizi? Aliuliza Benedetta baada ya simu yake kupokelewa. Madam, kuna mafanikio yote yale? Aliuliza kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Hakuna chochote ambacho tumekipata. Huyu jamaa ni mgumu mno kusema chochote kile. Simu ya Matayo Mulumbi haipatikani. Ninaweka mkubwa kwamba bado yuko jijini Arusha. Tulituma watu katika makazi yake kufanya uchunguzi tukajiridhisha kwamba Matayo hayupo.
Tangu usiku wa jana njia zote za kuingia na kutoka Arusha zimewekwa vizuizini na ukaguzi mkali sana unafanyika katika kila gari ambalo linaingia na kutoka. Mpaka muda huu sijapata taarifa yote ile ya kupatikana kwa Matayo, Jomba au Regina, alisema kamanda wa polisi. Kamanda, ongeza ulinzi tafadhali. Matayo hataki kabisa kutoka nje ya Arusha. Yule mtu ni hatari kubwa sana. Akinusa harufu ya kitu lazima atakifuatilia hadi chanzo chake. Tayari kuna kitu ambacho amekifahamu. Tunaendelea kuweza kumhoji huyu mwenzake ili kujiridhisha kama hajamwambia chochote kile Matayo. Msako wa Jomba umefikia wapi? Akauliza Benedetta. Mpaka sasa hivi hakuna anayejua mara alipo. Kuna wenzake kadhaa hivi ambao tumejaribu kuweza kuwadadisi lakini hakuna anayefahamu yuko wapi. Tunaendelea kuweza kumsaka. Ninaamini kabisa baada ya picha yake kusambaa kila mahali, wananchi watatujulisha mara moja akionekana. Na uhakika kabisa mkubwa yuko mahali tu amejificha hapa Arusha, alisema kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha. Sawa kamanda, endelea na msako na chochote mtakachokipata naomba unijulishe tafadhali, alisema Benedetta na kukata simu. Hakuna mtu ambaye alitilia maanani helikopta ambayo ilikuwa imetoka katika kisiwa cha Ngwazu kilichopo katika bahari ya Hindi, kilomita kadhaa kutoka jiji la Dar es Salaam. Kisiwa cha Ngwazu ni mahali kwenye utulivu mkubwa ambako wageni wengi hupenda kwenda kupumzika katika ufuko mzuri. Hoteli kubwa ya kitalii ilijengwa katika kisiwa hicho na kukifanya pawe ni sehemu yenye kuvutia sana. Helikopta ilitua katika sehemu yake maalumu baada ya injini kuzimwa. Jamaa mmoja mwenye asili ya Kiarabu akiwa amevalia suti nadhifu alisogelea ile helikopta. Mlango ulifunguliwa na mtu wa kwanza kushuka alikuwa ni Matayo Mulumbi ambaye alisalimiana na yule jamaa ambaye alimpa maelekezo fulani hivi, alafu akaondoka kwa haraka kuelekea katika geti. Matayo aliwataka akina Ruby washuke. Regina alijitanda vazi lake lililofunika mwili mzima isipokuwa macho. Jomba naye alivaa mavazi kama lile kiasi kwamba haikuwa rahisi kujulikana kama alikuwa ni mwanaume. Bado Jomba alikuwa yupo katika maumivu makali sana, lakini Matayo alimtegemeza kumsaidia kutembea. Walitembea taratibu kuelekea katika geti ambalo kulikuwa kuna boti ilikuwa imeegeshwa. Waliingia katika boti ile. Matayo aliagana na yule kijana, kisha safari ikaanza kuelekea jijini Dar es Salaam katika ofisi za hoteli ile ambako angekutana na dereva wake. Hatimaye Matayo na watu wake waliwasili salama katika moja kati ya nyumba ya Matayo iliyopo eneo la Mbwawa Tina. Eneo hilo lilikuwa linaitwa Bwawa Tina kutokana na uwepo wa bwawa kubwa la kuchimbwa lilokuwa linatumika kufuga samaki ambalo lilikuwa linamilikiwa na mzungu aliyekuwa anaitwa Christina. Kwa kufahamu kwamba maisha yake yanazungukwa na hatari nyingi, Matayo amekuwa na kawaida ya kujenga nyumba sehemu mbalimbali kwa ajili tu ya usalama wake pale anapokuwepo katika matatizo. Geti la nyumba likafunguliwa na mtu ambaye alikuwa ni mwangalizi wa ile nyumba ambaye alikuwa amejengewa nyumba ya kuishi mita kama 50 kutoka ilipo nyumba kubwa ya ghorofa mbili. Tangu akiwa Arusha, Matayo alimjulisha Zakaria, mwangalizi wa nyumba yake, kuwa atafika pale. Matayo alimshukuru dereva wake na kumtaka aende akapumzike, ila gari aliliacha pale pale kwa ajili ya Matayo kulitumia. Baada ya dereva kuondoka, Matayo alizungumza na Zakaria akamjulisha kwamba atakuwepo pale katika nyumba yake kwa siku kadhaa. Hivyo akamwomba Zakaria kwenda nyumbani kwao kwa kupumzika mapumziko ya wiki mbili. Alimpatia kiasi cha fedha kutoka katika fedha zilizokuwa zimeletwa na dereva wake. Jamani, karibuni. Hii ni moja kati ya nyumba zangu za siri. Nina kawaida ya kuwa na nyumba za siri kwa sababu maisha yangu yamezungukwa na hatari nyingi sana. Hivyo kila ninapokuwa nipo katika kitisho chochote kile, hutafuta moja kati ya nyumba zangu nikaenda kujificha huko. Matayo aliwaambia kina Ruby, tumefika Dar es Salaam, nini kinaendelea hapa? Aliuliza Regina wakati Matayo anamuonyesha chumba chake cha kulala. Tunaamini chimbuko la mipango yote ya kukuua wewe ni hapa Dar es Salaam, na ndio maana tumekuja huku. Tunaanza uchunguzi wetu kuwasaka na kuwafahamu wale wote ambao walikuwa wanataka kukuua wewe, vile vile kuifahamu mipango yao yote. Ni na kutoa tu hofu, hapa uko sehemu salama kabisa. Tutakulinda kwa gharama zozote zile, alisema Matayo. Matayo, nakushukuru sana kwa yote ulionifanyia tangu Arusha. Bila hivi sasa ningelikuwa ni marehemu. Pamoja na hayo yote, kuna kitu kimoja ambacho kinanipa hofu kubwa. Huyu jamaa aliyetaka kuniua, kwa nini yuko hapa? Nina hofu sana kukaa na mtu huyu hapa nyumba moja, alisema Matayo. Usiwe na hofu Regina, nimekwisha kuhakikisha usalama wako. Yule jamaa alikodishwa tu kufanya mauaji yale, na kwa sasa hivi hata yeye mwenyewe anasakwa na jeshi la polisi, na ndio maana tuko naye hapa. Unadhani itachukua muda gani uchunguzi wa kuwabaini wale wanaotaka kuniua kukamilika? Hofu yangu nyingine ni kwamba ninasakwa na jeshi la polisi. Je, hawatabaini kama niko hapa? Akauliza Regina. Kwanza kabisa, katika uchunguzi wetu sisi na jeshi la polisi au chombo kingine chochote kile.
Hadi pale inapokuwa inalazimika kuwa hivyo. Tunachunguza kimya kimya, na baada ya kuufahamu ukweli na kuwakamata watuhumiwa ndipo huwakabidhi kwa jeshi la polisi pamoja na ushahidi wote tuliokuwa tumeupata. Kuhusu ni muda gani tutakaa hapa, hilo siwezi kabisa kuwa na jibu kwa sababu hakuna muda maalum wa kuweza kufanya uchunguzi. Kwa sasa hivi endelea kupumzika. Kila utakachokuwa unakihitaji tuambie, utakipata. Kila utakachokipata tutakuwa tunakujulisha pia. Alisema Matayo na kutoka mle chumbani akaenda kumuonesha pia Jomba chumba atakachokuwa anakitumia. Jomba, dhumuni la kuleta hapa ni kukusaidia tu usikamatwe na polisi, hivyo utaishi humu ndani hadi pale mambo yatakapotulia. Chochote unachokihitaji tuambie, tutakupatia, lakini usisubutu kutoka nje. Humu ndani kuna kila kitu ambacho unachokihitaji. Kama utahitaji kupunga hewa, utaenda upande wa nyuma, kuna bwawa la kuogelea kule, utapumzika huko. Alisema Matayo na kutoka akamfuata Ruby. Ruby, sisi hatuna muda wa kupumzika. Tunaanza kazi mara moja. Alisema Matayo wakiwa katika chumba maalum kilichotengwa kwa ofisi. Tunaanzia wapi Matayo? Akauliza Ruby. Kabla ya kujua wapi tuelekee, hebu tulichambue tukio zima lilivyo ili tujue wapi tuanzie. Alisema Matayo huku Ruby akiwa anaweka kompyuta yake sawa. Matayo akafungua faili yenye picha mbalimbali ambazo Ruby alikuwa amezichapisha, akaichukua picha moja akaenda kuibandika katika ubao mkubwa. Mambo yalianza kwa huyu Anganile Bandia. Huyu ametumia jina Bandia na tunaamini alikuwa anamchunguza Regina. Alisema Matayo na kuichukua picha ya pili akaibandika chini ya picha ya Anganile Bandia. Kutoka kwa Anganile Bandia anakuja huyu hapa ambaye ni gavana wa Benki Kuu Jackson Mzumile. Huyu anawasiliana na Anganile Bandia na tunahisi labda ni yeye aliyekuwa amemtuma Arusha kumchunguza Regina. Alisema Matayo, halafu akaenda tena katika kwenye faili akachukua picha nyingine akabandika pembeni ya picha ya gavana. Regina anahisi sababu ya kuweza kumchunguzwa na gavana ni kutokana na kupotea kiajabu kwa huyu hapa mwanae Kelvin. Akasema Matayo, akasimama akatizama picha zile kwa sekunde kadhaa hivi. Katika upande huu Anganile Bandia na Kelvin hawapo, hivyo basi mtu ambaye anaweza akatupa majibu ni gavana. Alisema Matayo, akaenda kuichukua picha nyingine akabandika ubaoni. Huu ni upande wa pili. Tunaanza na Regina Zanga. Huyu anatakiwa kuuawa. Alisema Matayo, akachukua tena picha nyingine akabandika ubaoni. Papi Gosugosu huyu ndiye aliyekuwa anatakiwa kuweza kumuua Regina. Hatuna bado picha ya mamake Ambora. Alisema Matayo, akachukua karatasi tupu akabandika ubaoni akaandika mama Ambola. Alichukua karatasi nyingine akaandika ukombozi wa Afrika akabandika ubaoni. Regina anahisi kwamba wanaotaka kumuua ni wenzake ndani ya chama baada ya kuzifahamu siri za chama. Alisema Matayo, akatizama picha zile halafu akasema, mtu wa kwanza kabisa ambaye tunatakiwa kuweza kumfanyia uchunguzi ni mamake na Ambola. Huyu ndiye aliyekuwa ametengeneza mtego wa Gosugosu akamlazimisha kwenda Arusha kumuua Regina. Huyu mama hatuna mawasiliano yake na wala hatumfahamu kiundani. Mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia kuweza kumpata ni Ambola. Tutamfuata katika sehemu yake ya biashara. Kazi ya pili ya kuifanya ni kutafuta nafasi ya kuweza kuonana na gavana, kuzungumza naye kuhusiana na yule Anganile Bandia kama ni yeye ndiye alikuwa amemtuma kwenda kumchunguza Regina. Alisema Matayo, na maandalizi ya kwenda kuonana na Ambola yakaanza. Matayo na Rubirubi walifika katika mgahawa wa Ambola ambao ni maarufu sana kwa kuuza pizza jijini Dar es Salaam. Geti la kuingilia mahali hapo lilikuwa limefungwa na kulikuwa kumewekwa kibao chenye maandishi makubwa closed. Hakukuwa na shughuli yoyote ambayo ilikuwa inaendelea katika mgahawa huo. Matayo alishuka garini akamfuata mlinzi ambaye alikuwa amevaa sare za ulinzi, suruali nyeusi na shati jeupe. Alimsalimu na kumuuliza, "Mkuu, hawa watu wako leo hawafungui?" Aliuliza Matayo. Ni siku ya pili leo hakuna mtu mahali hapa. Nimeambiwa kwamba wamefunga kwa muda, kuna mambo ambayo wanayafanya. Sifahamu zaidi hapo, alijibu yule mlinzi. Viongozi wao wamefika baada ya mgahawa kufungwa? Akauliza Matayo. Hakuna mtu yote ambaye amefika hapa tangu mgahawa ulipokuwa umefungwa, alijibu yule mlinzi. Nina shida na meneja. Unaweza kufahamu mahali anakoishi? Akauliza Matayo. Hapana, sifahamu. Mimi ni mlinzi tu, mambo mengine siyajui. Asante sana ndugu yangu, akajibu Matayo na kurejea garini, akamueleza Ruby kile ambacho kilichotokea. Kwa nini amefunga mgahawa? Ruby akauliza. Hakuna mwenye jibu la kuhakika, ila swali jingine ambalo tunatakiwa kuweza kujiuliza, kwa nini wafunge sasa hivi? Kuna tatizo gani? Akauliza Matayo huku akiwa anawasha gari. Wakati akiwa anasubiri kuingia barabara kuu, Matayo akamtaka Ruby kuitafuta tovuti ya mgahawa ule maarufu jijini Dar es Salaam. Ruby alikunjua kompyuta yake akaanza kazi. Matayo alifanikiwa kuweza kuingiza gari barabara kuu na tayari Ruby alikuwa ameshaipata tovuti ya mgahawa ule. Hapa kuna namba ya mkurugenzi wa hoteli na nyingine ni ya huduma.
Alisema Ruby. Andika namba ya simu ya manager, mpigie hapo kwa kutumia simu yako, alisema Matayo, na bila kupoteza muda Ruby akaandika namba ya simu ya manager kama amepiga. Alishtushwa jibu alilokuwa amepewa baada ya kupiga simu. Samahani, namba ya simu unayopiga haipo. Tafadhali angalia namba kwa usahihi kisha jaribu tena. Ruby alitazama namba ile kama ilikuwa imekamilika, akajaribu tena kupiga, lakini jibu lilikuwa ni lile kwamba namba ile haipo. Haya ni maajabu, naambiwa kwamba namba hii haipo, akasema Ruby. Inawezekanaje wakaweka namba katika tovuti namba ambayo haitumiki? Akauliza Matayo. Na rafiki yangu anafanya kazi katika mtandao huu wa simu. Ngoja nimpigie anisaidie kuweza kujua kama namba hii ina tatizo lolote lile, alisema Ruby. Akampigia simu rafiki yake ambaye anafanya kazi katika kampuni ya simu, akamtaka amsaidie kujua kama ile namba ina tatizo lolote lile. Baada ya dakika tatu alipigiwa simu na kupewa jibu ambalo likazidi kumchanganya zaidi. Namba ile haikuwepo, ndivyo alivyokuwa amesema rafiki yake Ruby. Clara, una uhakika namba hii haikuwahi kabisa kusajiliwa kabisa katika mtandao wenu? Ruby akauliza. Siwezi kudanganya Ruby, namba hii haipo katika rekodi zetu. Yawezekana aliyekupa namba hii amekosea, akajibu Clara. Ruby hakuwa na swali jingine, akamshukuru Clara alafu akakata simu. Matayo, mbona ninazidi kushangazwa sana na haya mambo? Clara anadai kwamba namba hii haipo na haijawahi kabisa kusajiliwa. Inawezekanaje? Akauliza Ruby. Hilo ni swali la msingi sana. Namba hii iliwekwa katika tovuti na ndio ambayo ilikuwa ikitumika kwa mawasiliano na manager. Hatuwezi kujua, yawezekana labda pengine haikutumika muda mrefu na ikawa imefutwa. Kwa sasa hivi tunatakiwa kuweza kujua mahali anakoishi ili tuweze kumfuata, alisema Matayo. Gosugosu aliwahi kukueleza mahali anakoishi mpenzi wake? Akauliza Ruby. Hapana, hakunieleza. Ila kuna dada mmoja hivi ambaye nilikuwa nimekutana naye katika sherehe ile ya Ambora, anaitwa Salma. Nilikaa naye meza moja na katika mazungumzo alinielekeza mahali ambako anakofanyia kazi, akawa amenipa namba yake ya simu. Alidai kwamba Ambora ni rafiki yake sana, alisema Matayo. Wewe nao, yani ukutana tu tayari eti umeshachukua namba ya simu, akasema Ruby. Ni kwa ajili ya mawasiliano tu. Napenda kutengeneza marafiki wapya kila siku, kwani huwezi kabisa kujua nani ambaye anaweza kawa na msaada kwako, alisema Matayo huku gari ikiwa ipo katika mwendo mdogo. Alizungusha mkono katika mfuko wake wa nyuma wa suruali akatoa pochi ndogo hivi akampatia Ruby ili aitafute kadi ya biashara aliyokuwa amepewa na Salma. Ruby aliipata afu kama iandika namba ya simu ya Salma katika simu yake akapiga. Hello, ilisema sauti ya upande wa pili. Matayo akaichukua simu. Hello Salma, habari yako? Mimi ni Matayo, tulikutana katika sherehe pale Patra Hotel, unanikumbuka? Akauliza Matayo. Oh, Matayo, nakukumbuka sana. Asante sana kwa kunikumbuka Alisema Salma. Salma, ninaweza kukuona kwa dakika chache tu kama utajali? Matayo akauliza. Hapana, sitajali, lakini kwa sasa hivi nipo kazini. Saa ngapi unataka tuonane? Akauliza Salma. Niko njiani nakuja kazini kwako, kama hutajali nataka kukuona tu kwa dakika tatu tu. Haya, karibu, ukifika nijulishe nikufuate, alisema Salma na kukata simu. Anafanya kazi gani Salma? Anafanya kazi katika duka la kubadili fedha, alijibu Matayo, na safari ikaendelea. Iliwachukua dakika 16 kufika katika duka la kubadili fedha za kigeni anayofanyia kazi Salma. Wakiwa maegesho, Matayo alimpigia tena simu Salma kumjulisha kwamba tayari ameshafika. Salma alitoka na mara Matayo alipomuona tu akashuka garini wakakutana. Samahani sana Salma kwa kukusumbua, alisema Matayo. Usijali Matayo, habari za tangu siku ile tulipokutana? Akauliza Salma. Salma, sitaki kuchukua muda wako mwingi, nina jambo dogo tu nataka unisaidie. Jambo gani? Akauliza Salma. Siku ile niambia kwamba Ambora ni rafiki yako sana. Ya, ndio rafiki yangu, tulikutana siku moja katika sherehe fulani vitangu hapo tukawa marafiki, akasema Salma. Nataka kufahamu mahali anakoishi, unaweza kunielekeza tafadhali? Akauliza Matayo. Unataka kumtembelea? Yule ni mchumba wa mtu sasa hivi, alisema Salma kwa utani, wote wakaangua kicheko. Hapana bana, kuna jambo nataka kuzungumza naye tu la muhimu sana, akasema Matayo. Una namba yake ya simu? Akauliza Salma. Nahitaji kuonana naye tu ana kwa ana, lakini nitaomba tu pia unipe namba yake ya simu kama utajali, alisema Matayo. Salma akamwelekeza nyumbani kwa Ambora alafu akampa namba ya simu anayoitumia Ambora. Matayo akamshukuru, wakaagana na kurejea garini. Kuwa na mahusiano na watu mbalimbali inasaidia sana, alisema Matayo akiwa anampatia Ruby karatasi yenye namba ya simu ya Ambora aliyopewa na Salma. Namba hii ni tofauti na ile ambayo iliyopo katika tovuti, alisema Ruby huku akiwa anaandika katika simu yake kisha akapiga. Samahani, namba ya simu unayopiga haipo. Tafadhali angalia namba kwa umakini kisha jaribu kupiga tena. Kwa msaada zaidi wasiliana na huduma kwa wateja. Ndivyo alivyojibiwa Ruby baada ya kupiga namba ile. Ruby akachoka, akashusha pumzi na kumtazama Matayo. Jibu ni lile kama la mwanzo, namba hii haipatikani, alisema Ruby. Matayo akachukua simu akampigia Salma. Ndio Matayo, alisema Salma.
Salma, samahani kwa kukusumbua, lini uliwasiliana na Ambola kwa kutumia namba hii hapa ambayo ulionipa? Akauliza Matayo. Siku 3 zilizopita. Asante sana, alijibu Matayo na kukata simu. Namba hii ilikuwa inatumika. Salma anadai kwamba aliwasiliana na Ambola juzi, akasema Matayo. Nini ambacho kimetokea hadi isipatikane tena? Akauliza Ruby. Ni mapema kusema, lakini inaonekana kabisa namba hii hapa imekwisha ondolewa katika orodha za namba za simu hapa nchini. Kwa nini iondolewe katika orodha ya namba za simu? Lazima ipo sababu, lakini tuendelee kwanza kuweza kufanya uchunguzi, tutabaini tu kwa nini namba hii haipo, alisema Matayo. Tunaelekea wapi sasa hivi? Akauliza Ruby. Kwa sasa hivi tunaelekea nyumbani kwa Ambola, alisema Matayo. Walifuata maelekezo aliyopewa na Salma, walijikuta wamefika nyumbani kwa Ambola. Walipata na mshangao mkubwa wa kile walichokuwa wamekiona mahali pale. Gari la mizigo lilikuwa linashusha vitu vya ndani vikiingizwa katika nyumba hiyo. Ikamlazimu Matayo kushuka garini akaenda kusalimiana na kijana mmoja hivi aliyekuwa amesimama pembeni akiwa anatoa maelekezo kwa vijana waliokuwa wanashusha mizigo. Karibu kaka, alisema yule jamaa, halafu akamwacha Matayo akaenda kutoa maelekezo kisha akarudi tena kwa Matayo. Kaka karibu, hawa vijana inabidi uwe nao karibu, vinginevyo wanaweza karibu vyombo. Nimeshtuka baada ya kufika hapa na kukuta kuna shughuli inaendelea. Unahamia humu ndani? Akauliza Matayo. Ndiyo, nahamia hapa. Aliyekuwa anaishi humu ndani amehama? Hapana, sifahamu. Mimi nyumba hii nimenunua, sifahamu awali nani alikuwa anakaa humu. Nililetwa hapa na dalali ambaye nilimpa kazi ya kuweza kunitafutia nyumba, alisema yule jamaa. Na mdai fedha nyingi sana huyu mtu aliyekuwa akiishi humu ndani, inawezekana ameamua kuuza hii nyumba kimya kimya akakimbia. Unaweza ukanisaidia mawasiliano na huyo dalali tafadhali? Alisema Matayo. Yule jamaa ambaye alionekanika kutohitaji maneno mengi akampatia Matayo namba ya simu ya dalali ambaye alimsaidia kupata ile nyumba. Wakaagana, Matayo akaondoka kurejea garini. Mambo bado magumu aisee, alisema Matayo, akamweleza Ruby kile ambacho kilichotokea. Baada ya majadiliano mafupi, Ruby akapiga ile namba ya dalali. Simu ikapokelewa. Habari yako kaka, alisema Ruby. Tumshukuru Mungu tunaendelea vizuri, alisema jamaa aliyekuwa amepokea simu. Samahani kaka, nina shida na dalali Mudi, ni wewe? Akauliza Ruby. Samahani dadangu, huyu dalali Mudi unamfahamu? Asimfahamu, ila nimepewa tu namba na mtu. Nataka kuonana naye anisaidie kuweza kutafuta nyumba. Pole dadangu, dalali amefariki ghafla tu alfajiri ya leo. Amefariki? Akauliza Ruby kwa mshangao sana. Ndiyo, amefariki dunia alfajiri ya leo na tayari tumekwisha mzika. Hapa tupo msibani. Nini sababu ya kifo chake? Labda alikuwa ni mgonjwa? Ruby akauliza. Kwa mujibu wa mke wake, alianza kukohoa alipokuwa imefika saa 6 usiku. Ilipofika saa 11 hali yake ikabadilika, akashindwa kabisa kupumua. Walimubeba kumpeleka hospitali lakini alifia njiani, alisema yule jamaa. Asante kwa taarifa na poleni sana kwa msiba, alisema Ruby akakata simu. Ruby alimpa Matayo taarifa ile ambayo ilizidi kuwachanganya sana. Matayo, nazidi kabisa kuingiwa na hofu kubwa, alisema Ruby. Kuna swali moja ambalo tunahitaji kuweza kulitafutia jibu pia. Ambola ni nani? Akauliza Matayo. Kutoka kwake ghafla kunazua maswali. Kwa nini namba yake ipo tena wakati juzi tu ilikuwa inapatikana? Nyumba yake imeuzwa kwa haraka sana na haijulikani alipo. Biashara yake pia imefungwa. Matukio yote yanatokea katika kipindi kifupi sana. Swali linarudi lile lile, Ambola ni nani? Aliuliza Matayo. Matayo, sifahamu wapi pa kuweza kupata majibu ya maswali ya swali hilo, alisema Ruby. Usihofu Ruby, wakati wote mwanzo waga ni mgumu sana. Kwa sasa hivi tutafute namna ya kuweza kuonana na gavana wa benki kuu, alisema Matayo. Msikilizaji, Matayo Mulumbi amefika Dar es Salaam ambako anakutana mambo yanayomfanya jiulize swali gumu sana. Ambola ni nani? Fuatana na shujaa wetu Matayo Mulumbi katika mkasa huu wa kusisimua unaokwenda kwa jina la Ambola, na hii ikiwa ndo kwanza sehemu ya 5 na moto unazidi kupamba. Tunaendelea kucheki nini kilijiri katika simulizi yetu ya kipelelezi na mapigano Ambola. Gari la kina Matayo lilivuka geti na kuingia katika benki ya viwanda na biashara ijulikanayo kama Industrial and Commercial Bank of Tanzania. Tumemfuata nani hapa? Akauliza Ruby, kwani Matayo hakuwa amemueleza chochote kile kuhusu kitu ambacho alikuwa anakifuata pale. Nahitaji kumuona mtu fulani hivi. Nisubiri humu garini, sintachukua muda mrefu, alisema Matayo na kushuka garini. Kama kawaida yake, kila sehemu aendako lazima ahakiki kwanza usalama wake.
Alizungusha macho katika eneo lile, kulikuwa shwari kabisa, na akapiga hatua kuelekea ndani ya benki. Hakuwa na watu wengi ndani, na mara tulipoingia alichangamkiwa na mmoja kati ya wafanyakazi wa ile benki. Kaka Matayo, karibu sana. Tunafurahi leo umetutembelea, alisema yule mfanyakazi ambaye kitambulisho chake alichokuwa amekionyesha jina lake lilikuwa ni Rajabu Saidi. Asante sana Rajabu. Mnaendeleaje hapa? Akauliza Matayo. Hapa tunaendelea vizuri kabisa, akajibu Rajabu. Nafurahi kusikia hivyo. Hapa ni nyumbani kwetu sisi wafanyabiashara, hivyo lazima tupite walau tuwasalimu tu. Hata hivyo nina shida na meneja Zabibu, akasema Matayo. Karibu, meneja Zabibu yuko ofisini kwake, alisema Rajabu, na Matayo kama ameelekea iliko ofisi ya Zabibu huku akiwapongea mkono na kuwasalimia baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wakiendelea na kuwahudumia wateja. Aligonga mlango wa ofisi ya Zabibu na sauti toka ndani ikamruhusu kuingia ndani. Alinyonga kitasa akawa amefungua mlango akaingia ndani, ambako alikutana na sura yenye tabasamu ya mwanamama mmoja hivi alikuwa amevaa suti nzuri ya rangi ya kijivu huku nywele zake akiwa amezipunguza. Mwanamama alitabasamu na jino lake la dhahabu likaonekana. Matayo Mulumbi, alisema kwa furaha huku akiwa anasimama kumkaribisha Matayo. Hello Zabibu, alisema Matayo. Zabibu akatoka katika kile kiti akamsalimia Matayo, akamkaribisha katika sofa nzuri iliyo kama mle ofisini. Karibu sana Matayo, nimefurahi umetutembelea, alisema Zabibu. Ninashukuru sana Zabibu, hapa ni nyumbani kwetu, hivyo si vibaya kuweza kupita hata kama hatuhitaji huduma, lakini kwa ajili ya tu hali. Tunashukuru sana Matayo kupita hapa. Imekuwa ni vyema pia umepita kwa sababu hivi karibuni tunatarajia kuweza kuboresha sana huduma zetu ambazo zitakuwa na manufaa makubwa hasa kwa wateja wetu wakubwa kama ninyi, alisema Zabibu. Nashukuru sana kwa taarifa, naomba tu mara tu utakapokuwa na taarifa yote mpya basi ya kuboreshwa kwa huduma zenu nijulishe mara moja, alisema Matayo. Usitie shaka kuhusu hilo. Vipi biashara inakwendaje? Akauliza Zabibu. Biashara nzuri Zabibu, naomba nisichukue muda wako mwingi, ila kuna jambo fulani hivi limeleta hapa sio la kiofisi, alisema Matayo. Karibu Matayo, ni jambo gani hilo? Akauliza Zabibu. Shida yangu ni kuonana na gavana wa benki kuu. Nafahamu wewe naye mnafahamiana, hivyo naomba unisaidie niweze kuonana naye, alisema Matayo. Zabibu akamtazama kwa sekunde kadhaa alafu akasema, niambie, hunitani Matayo Mulumbi? Huna mawasiliano na gavana? Akauliza Zabibu. Kwa nini nikutania Zabibu? Ni kweli kabisa nahitaji sana kuonana na gavana wa benki kuu, lakini sina ukaribu naye, akasema Matayo. Nimeshangaa inawezekanaje mtu kama wewe usifahamiane na gavana wa benki kuu? Wewe ni mmoja kati ya wawekezaji wakubwa sana hapa nchini, unapaswa kuwa karibu na watu kama hawa. Haya, niambie una shida gani na gavana? Unataka kuanzisha benki? Akauliza Zabibu na kumfanya Matayo angue kicheko kikubwa sana. Ah, ni shida binafsi tu, alijibu Matayo. Sawa, nitakusaidia kukuunganisha naye, alisema Zabibu. Akawa ameinuka kaenda katika meza yake, akawa amechukua simu yake, akafungua sehemu ya kuhifadhia majina, akaitafuta namba ya gavana akampigia. Mheshimiwa gavana, shikamoo, alisema Zabibu baada ya gavana kupokea simu. Marhaba Zabibu, habari yako? Aliuliza gavana Jackson Mzumile. Ninashukuru kwamba naendelea vizuri. Asante sana Zabibu. Nikusaidie nini? Akauliza gavana. Mheshimiwa, kuna mtu ambaye anahitaji kuonana na wewe, ana shida binafsi. Ni mmoja kati ya wawekezaji wakubwa sana wazao hapa nchini. Ana shida ya kiofisi au? Akauliza gavana. Hapana, si shida ya kiofisi. Ni mambo tu binafsi, alijibu Zabibu. Zikapita sekunde kadhaa za ukimya, alafu gavana akasema, sawa, nitaonana naye. Kama ataweza afike nyumbani kwangu saa 12 jioni ya leo, nitakuwa nimerejea. Ingelikuwa ni mambo ya kiofisi ningeonana naye hapa ofisini, lakini kwa kuwa ni masuala binafsi nitaonana naye nyumbani, alisema gavana. Asante sana gavana, nitamuelekeza afike nyumbani kwako kwa muda, alijibu Zabibu na kukata simu, alafu akampa Matayo majibu ya gavana. Zabibu, nakushukuru sana kwa msaada huu mkubwa sana, alisema Matayo huku akiwa anajiandaa kusimama ili aondoke. Usijali Matayo, muda wote ule ukiwa na tatizo unahitaji msaada, karibu sana, alisema Zabibu. Waliagana, Matayo akatoka na kurejea gari alikomwacha Ruby. Mambo yamekwendaje huko? Kauliza Ruby. Mambo ni mazuri, alijibu Matayo na kumueleza Ruby kuwa mipango inakwenda vizuri na tayari miadi ya kuonana na gavana ilifanikiwa. Mungu mkubwa, wapi tunaelekea sasa? Akauliza Ruby. Wakati tunasubiri ufike muda wa kuonana na gavana, tunakwenda nyumbani kwa Gosugosu, pengine tunaweza kupata kitu ambacho kinaweza kutusaidia kumpata Ambora, alisema Matayo. Kila unapotaja jina la Gosugosu, moyo wangu unashtuka sana. Mwenzetu huyu inawezekana yupo katika mateso makali sana hivi sasa, au inawezekana amekwisha kuuawa, alisema Ruby. Ruby, usiwe na wasiwasi, Gosugosu hawezi kuuawa, alisema Matayo. Una uhakika gani Matayo kuwa hawezi kumuua? Akauliza Ruby. Kwa namna nilivyoliona hili jambo, Gosugosu hajachukuliwa kwa ajili ya kuweza kufanya tu vile yale mauaji. Lazima ipo sababu nyingine kubwa sana, hivyo hawezi kumuua. Nina uhakika na hilo, alisema Matayo.
Matayo, Murumbi na Lubi walifika nyumbani kwa Gosugosu wakapokelewa na mfanyakazi wa ndani aitwaye Tesla. Aliwakaribisha kina Matayo sebleni akawakarimu vinywaji. Tesla, kuna mtu yote ambaye alifika hapa kumuulizia Gosugosu? Akauliza Matayo. Aliyefika hapa ni mchumba wake tu Ambora, alijibu Tesla. Ambora alifika hapa? Lubi akashangaa sana. Ndio, alifika hapa, nikampa ufunguo akaingia katika chumba cha bosi. Baada ya muda alitoka akiwa na sanduku dogo akanirejeshea funguo akaondoka. Nimemzoea Ambola, hujaga hapa mara kwa mara na wakati mwingine hulala hapa hapa, alisema Tesla. Naomba funguo ya chumba cha Gosugosu, alisema Matayo. Tesla alikwenda chumbani kwake akarejea na funguo akampa Matayo ambaye aliongozana na Ruby. Wakapanda ngazi kuelekea katika chumba cha Gosugosu kilichokuwa kipo katika ghorofa ya tatu. Waliingia ndani ya chumba kile kikubwa. Kila kitu ndani ya chumba kile kilikuwa kimetulia mara pake. Ambola alikuja kufanya nini katika chumba hiki? Akauliza Ruby. Lazima kuna kitu muhimu ambacho alikuja kukichukua humu, akasema Matayo huku akiendelea kuangaza angaza mle chumbani. Alipiga magoti akatazama chini ya kitanda, akaingiza mkono akatoa frame za picha. Alizungusha macho ukutani halafu akasema, nimeingia katika chumba hiki mara nyingi. Frame hii ilikuwa na picha ya Gosugosu akiwa na Ambora. Inaonekana Ambora alikuja kuchukua picha na vifaa vyake vilivyokuwemo humu ndani. Swali la kujiuliza, kwa nini alichukua picha zake? Je, mahusiano yake na Gosugosu yamefika mwisho au alikuwa amepatwa na hasira baada ya Gosugosu kuondoka bila kumwaga? Akauliza Matayo. Kwa maelezo aliyotupa Gosugosu ni kweli aliondoka bila kumwaga Ambora, lakini kitendo cha Ambora kufika hapa na kuchukua picha yake pamoja na vifaa vyake vingine kinaashiria kwamba kuna kitu. Ingelikuwa ni hasira kwa Gosugosu kuondoka bila kumwaga, lazima angemuuliza Tesla maana alipo Gosugosu, lakini hakumuuliza swali hilo moja kwa moja, akaingia ndani na kuchukua vitu vyake. Inaonyesha ana hofu fulani, alisema Ruby. Hiki alichokifanya Ambora mara nyingi hufanywa na watu waliofanya uhalifu. Wahakikisha ameondoa picha zao sehemu mbalimbali kwa hofu ya picha zao kutumika katika kuwatafuta. Ambora kafanya nini hadi aamue kuondoka na picha zake hapo kwa Gosugosu? Nakubaliana na wewe kabisa kwamba ana hofu na kitu fulani, lakini nini ambacho anachokihofia? Je, anafahamu kitu chochote kile kuhusu mipango ya mama yake? Nauliza hivyo kutokana na mambo ambayo yalijitokeza ndani ya kipindi kifupi. Kwanza, simu yake haipatikani tena, nyumba yake imeuzwa kwa haraka sana mpaka sasa hivi haijulikani alipo. Mgahawa wake umefungwa bila sababu maalum. Haya yote yametokea baada tu ya Gosugosu kupelekwa Arusha kufanya mauaji. Swali jingine la kuweza kujiuliza, kwa nini haya yote yametokea sasa hivi? Matayo akauliza. Huko sasa Matayo, huyu Ambola huyu ana hofu ya kitu fulani na ndio maana anaonekana anakimbia, aliongea Robi. Lazima tuchunguze tufahamu hofu yake ni nini na kwa nini anakimbia. Zaidi ya yote lazima tufahamu mahali alipo, alisema Matayo. Walitoka mle chumbani wakaondoka. Baada ya kutoka nyumbani kwa Gosugosu wakaelekea nyumbani kwa Ruby kwa ajili ya kuweza kuchukua vitu mbalimbali ambavyo vingewasaidia. Saa 12:04 jioni ilimkuta Matayo Murumbi katika geti la kuingilia nyumbani kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Jackson Mzumile. Tayari walinzi walikuwa na taarifa kuhusu ujio wake. Alikaguliwa kama amebeba silaha au kitu chochote kile cha hatari. Walinzi walipojiridhisha kwamba hana kitu chochote cha hatari, wakamruhusu aelekee ndani. Nilifanya vizuri sana kuto kutembea na bastola au silaha nyingine yote ile, aliwaza Matayo wakati akiwa anaelekea katika jumba kubwa la gavana wa Benki Kuu. Kulikuwa na kibao kilichokuwa kinaelekeza maegesho ya magari ya wageni ambako Matayo aliegesha gari, akashuka na kuelekea katika kibaraza ambako msichana mmoja mwenye tabasamu alikuwa anamsubiria. Karibu kaka, alisema msichana yule huku akiwa anampa mkono Matayo kwa adabu sana. Nashukuru, mimi ni mgeni wa gavana, nimemkuta? Aliuliza Matayo. Ndio, karibu ndani, alisema msichana yule akamuongoza Matayo kuelekea ndani hadi katika chumba maalum cha mapumziko cha gavana. Mara tu alipokuwa ameingia ndani ya chumba kile, alikutanisha macho na Jackson Mzumile, gavana wa Benki Kuu, akiwa ameketi katika sofa akisoma gazeti. Karibu sana, alisema gavana huku akiwa anainuka na kumkaribisha mgeni wake. Shikamoo mzee. Matayo alimsalimu gavana. Baada ya salamu, gavana alimwelekeza Matayo aketi. Matayo alipoketi, yule msichana aliyempokea alimfuata Matayo akapiga goti moja, alafu akamuuliza kinywaji ambacho angeweza kupenda kutumia. Matayo akaomba apatiwe maji ya kunywa. Na mimi ndio mgeni ambaye niliambiwa na Zabibu kwamba unahitaji kuonana na mimi, alianzisha mazungumzo gavana. Ndio mzee, ni mimi. Naitwa Matayo Mulumbi, mmiliki wa Mulumbi Group of Companies. Matayo alijitambulisha. Nimefurahi sana kufahamu ndugu Mulumbi, inapendeza kukutana na wawekezaji wakubwa kama ninyi, na sisi tupo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Tunawasaidia ili muweze kuwekeza zaidi na kutengeneza ajira nyingi sana kwa watu wetu, alisema gavana. Nakushukuru mzee, hasa kwa sapoti ambayo tunaipata kutoka serikalini, alisema Matayo. Ni jukumu la serikali kuwalinda wawekezaji wote hasa wazawa ili kuweza kuwafanya wawe wakubwa zaidi, alisema gavana ambaye alikuwa na sahani iliyokuwa imejaa karanga zilizokuwa zimekaangwa. Waliendelea na mazungumzo ya kuhusiana na biashara ya uwekezaji nchini Tanzania, alafu gavana akasema, karibu sana ndugu Matayo, niliambiwa kwamba una suala binafsi, niko tayari kabisa kusikiliza. Mzee, nashukuru kwa kukubali kuonana nami na kunisikiliza. Kilichonileta hapa sio masuala ya kibiashara, alisema Matayo. Ndiyo, karibu, alisema gavana. Kuna mtu anaitwa Anganile Mwaikusa, unamfahamu? Aliuliza Matayo. Gavana akaonekanika kushtuka kidogo alafu akajibu, ndio namfahamu, dereva wangu huyo. Matayo alitoa bahasha katika mfuko wake wa koti, akafungua, akatoa picha ya Anganile bandia akampatia gavana. Alipoitazama alishtuka sana, matone ya jasho yakaonekanika katika upara wake. Mzee, huyo mtu pichani unamfahamu? Akauliza Matayo. Gavana hakujibu kitu, akaendelea kuitazama ile picha kwa makini sana. Umetoa wapi hii picha? Akauliza gavana. Huyu ndiye Anganile Mwaikusa? Akauliza Matayo. Umeitoa wapi hii picha? Akauliza gavana huku sauti yake ikiwa na kitetemeshi. Nitakueleza kila kitu mzee, lakini nahitaji tu kufahamu kama huyu ndiye Anganile Mwaikusa, akajibu Matayo. Gavana akaiweka ile picha mezani akainamisha kichwa. Hapana, huyu sio Anganile, akajibu gavana. Unamfahamu huyo mtu pichani? Akauliza Matayo. Hapana, simfahamu. Ni nani huyo? Mbona anaonekana kama hana uhai? Mzee, una hakika mtu huyu haumfahamu? Simfahamu kabisa. Nimeshtuka sana kumuona katika hali hii. Nani huyu? Akauliza gavana. Simfahamu jina lake, lakini mtu huyu alikuwa akiishi chumba namba 74 Kongwa Hoteli jijini Arusha, alisema Matayo akimtizama gavana. Ni nani kwani huyo mtu? Kwa nini unaniulizia kama ninamfahamu? Akauliza gavana. Kama nilivyosema kwamba simfahamu huyo mtu ni nani, alisema Matayo, lakini kabla hajaendelea gavana akamkatisha. Kama umfahamu, kwa nini sasa unaniletea picha kuniuliza kama ninamfahamu? Akauliza. Mtu huyu alikuwa anatumia jina la Anganile Mwaikusa ambaye umekiri kwamba ni dereva wako, akasema Matayo. Ni kweli Anganile ni dereva wangu wa muda mrefu sana. Iweje sasa mtu huyu atumie jina lake? Alihoji gavana. Naomba nipe dakika mbili mzee, nikueleze kwa nini nimefika hapa kwako. Huyu mtu alikuwa anatumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la Anganile Mwaikusa. Katika kuichunguza laini yake ya simu, nimekuta namba moja tu ya simu ambayo imesajiliwa kwa jina lako mzee. Tumefanikiwa pia kuweza kupata mazungumzo ambayo ulikuwa umezungumza naye, alisema Matayo. Akafungua mkoba wake, akatoa kompyuta akaweka mezani, alafu akacheza mazungumzo waliokuwa wameyapata baina ya Anganile bandia na gavana. Nini kile ambacho nakicheza? Akafoka gavana. Mzee, haya ni mazungumzo yako na huyu mtu ambaye ninamuita mimi Anganile bandia, alisema Matayo. Sijawahi kabisa kufanya mazungumzo yoyote na huyo mtu wala simfahamu huyo mtu ni nani, alifoka gavana. Huyu mtu pia alikuwa na kamera. Baada ya kuichunguza tulipata picha hizi hapa, alisema tena kufungua mahali ziliko zimehifadhiwa picha za Regina. Akamsogezea gavana kompyuta ile ili tu aitizame vizuri. Unafahamu huyu mtu pichani? Akauliza Matayo. Gavana akatazama picha zile halafu akainua kichwa akamtazama Matayo. Who are you? Akauliza kwa ukali kwamba ni nani? Utanisamehe mzee kama nitakuwa nimekosea, lakini nimekuja hapa kwako na kutaka tu kufahamu ukweli. Huyu mtu alizungumza na wewe akakujulisha kwamba tayari amefika Arusha na ameanza kazi. Tunaamini kazi ambayo alikuwa anaifanya ni hii hapa ya kumchunguza huyu mwanamke pichani ambaye anaitwa Regina Zanga, naibu katibu mkuu wa chama cha Ukombozi wa Afrika. Subiri kwanza kijana, alisema gavana kwa ukali kidogo. Nimekusikia zaidi ya mara moja unatamka tumefanya hivi, tumegundua vile. Uko na nani? We na hao wenzako ni akina nani? Ni polisi? Usalama wa taifa? Au ni akina nani? Akauliza gavana. Mimi sio polisi au usalama wa taifa, ila nimewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania, alisema Matayo. Gavana akamtazama kwa mshangao, mdomo ulibaki wazi. Usiku wa kuamkia leo, huyu mwanamke ambaye alikuwa anafuatiliwa na huyu Anganile bandia alinusurika kuuawa. Naamini umekwisha zisikia taarifa hizo, alisema Matayo. Huyu mwanamke anatafutwa na jeshi la polisi kwa mauaji ya kikatili sana ambayo alikuwa ameyafanya kwa Arusha, alisema gavana. Hapana, hakuwa mtu kama inavyodaiwa. Ameangushiwa tu kesi, alisema Matayo, na gavana akamtazama kwa mshangao. Basi lake imetumika kufanya mauaji, unawezaje kumtetea kwamba hajaua mtu? Ni kwa sababu nilikuwepo eneo la tukio na mimi ndiye ambaye niliyemuokoa asiuawe, alisema Matayo. Gavana akamtazama kama vile anatazama kobra. Nimemhoji Regina nikamuuliza kama anamfahamu yule mtu ambaye alikuwa anamfuatilia. Amekiri kwamba hamfahamu, lakini Anahisi ni wewe ndiye ambaye uliyemtuma yule mtu amfuatilie. Ametoa sababu unamchunguza kwa kuwa unahisi kwamba anahusika katika tukio la kupotea kwa mwanao Kevin. Mzee, nimekuja hapa kutafuta majibu. Ni kweli unamchunguza Regina? Akauliza Matayo. Gavana akainamisha kichwa akawaza, alafu akasema, huyu mtu pichani yuko wapi kwa sasa? Unafahamu mahali alipo? Aliuliza gavana. He is dead, alijibu Matayo kama amekufa. Mungu wangu, alisema gavana kwa sauti ndogo ya mshtuko. Kilipita kimya kifupi alafu akauliza, who killed him? Akamaanisha kwamba nani amemuua. Siwafahamu bado ni akina nani, naendelea kuweza kuwachunguza na ndio maana nimekuja kwanza hapa kwako, ninataka kufahamu huyu mtu ni nani. Alijibu Matayo. Gavana alivuta pumzi ndefu alafu akasema, it's true. Alinyamaza kwa sekunde chache baada ya kusema kwamba ni kweli, alafu akaendelea, huyu mtu namfahamu. Ni kweli mimi nilimtuma Arusha. Akanyamaza tena kwa sekunde kadhaa alafu akaendelea, huyu mtu jina lake halisi anaitwa John Kumbi, ni raia wa Zambia. Kazi yake ni mpelelezi wa kujitegemea. Alinyamaza tena kwa sekunde kadhaa. Ni mimi ambaye nilimleta hapa nchini na kazi kubwa iliyokuwa imemleta hapa nchini ni kumchunguza Regina. Alinyamaza akavuta pumzi ndefu akajiegemeza tena sofani. Huyu mwanamke alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanangu Kevin. Sikuwahi kabisa kuona naye, ila Kevin aliniambia kwamba atamleta kwetu mwanamke huyo kumtambulisha. Japokuwa Kevin alikuwa na kazi yake nzuri pamoja na biashara zake kadhaa, lakini bado alikuwa akiishi hapa nyumbani. Si kwamba eti hakuwa na nyumba, anayo nyumba yake huko kubwa tu na nzuri, ila mimi nilikuwa nataka asihamie katika nyumba hiyo na aendelee kuishi na sisi hapa nyumbani. Ni kijana tuliyempenda sana. Licha ya kwamba ni mwanangu, lakini alikuwa ni kama rafiki yangu. Nilizoea kumuita bwana mdogo. Mara nyingi tulikuwa tunataniana sana. Alinyamaza kidogo. Siku kama tatu hivi kabla hajatoweka, nilimwona akiwa mtu mwenye mawazo mengi sana. Kwa mzazi ni rahisi kujua kama mwanao ana matatizo. Nilifahamu hilo na nikamuuliza kama ana tatizo lolote lile. Alinijibu kwamba hana tatizo lolote lile. Nilimtumia hata mama yake pia mdadisi kama ana tatizo, lakini aliendelea kukana tu kwamba hana tatizo lolote lile. Tuliamini inawezekana ni masuala ya mapenzi tu na tukaamua kumpa muda. Alinyamaza akatazama chini kwa sekunde chache. Siku ya tukio nilipigiwa simu na mkuu mmoja hivi wa kituo cha polisi ambaye ni rafiki yangu. Akanionyesha kwamba tukio limetokea linamhusu mwanangu. Nilikwenda haraka sana la tukio na kukuta juhudi za kumsaka Kelvin zikiwa zinaendelea. Nguo alizokuwa amevaa zilikuwa zimekutwa garini. Hii ina maana kwamba alikuwa ameingia majini akiwa na bukta pekee. Simu yake ilikutwa garini pia, na baada ya kuangalia mawasiliano yake tukagundua mtu wa mwisho kuwasiliana naye alikuwa ni Regina. Nikampigia simu akanielekeza alikokuwa anaishi, nikamfuata. Alikana kufahamu chochote kile kuhusu kupotea kwa Kelvin. Alinyamaza tena. Jeshi la polisi lilifanya uchunguzi wake na Regina alikuwa ni mmoja kati waliokuwa wanasaidia jeshi hilo katika uchunguzi. Baada ya miezi kadhaa ya uchunguzi, jeshi la polisi walitoa taarifa kwamba Regina hakuhusika na kupotea kwa Kelvin. Kama familia tuliumizwa sana na tuliamua tu kumwachia Mungu. Baada ya kipindi fulani kupita, nilitafutwa na rafiki yangu anafanya kazi katika idara moja nyeti sana ya usalama hapa nchini. Akaniambia kuna kitu ambacho kinahusiana na tukio lile la kupotea kwa Kelvin. Alinitaka nifanye uchunguzi kwa siri. Alinisaidia nikampata mpelelezi wa kuchunguza swala lile. Siku mbili tu baada ya kuanza kazi hiyo, alikutwa akiwa amekufa katika mtaro wa maji. Hapo ndipo nilipoanza kuamini kwamba kuna kitu katika tukio hilo la kutoweka kwa Kelvin. Nilitafuta mpelelezi mwingine, lakini naye pia aliuawa baada ya wiki mbili. Huyu mpelelezi wa pili aliniambia kwamba anahisi aliyekuwa mpenzi wa Kelvin, yani Regina, anahusika katika tukio lile au kuna kitu ambacho anakifahamu, alisema gavana. Samahani kwa kukatisha mzee, kuna kitu ambacho nataka kufahamu hapa. Huyu mpelelezi wa pili alikueleza kwamba Regina anahusikaje katika tukio hilo la kupotea kwa Kelvin? Matayo akauliza. Hakunieleza, ila katika uchunguzi wake wa awali alidai hivyo kwamba anawekeza nguvu katika kumchunguza Regina kwa sababu anahisi kuna kitu ambacho anakifahamu. Hakuimaliza kazi yake akauawa. Wapelelezi wawili kuuawa iliniwashawishi niamini kabisa kupotea kwa Kelvin kuna jambo kubwa sana ndani yake. Hivyo niliamua kuweza kumtafuta mpelelezi mwingine kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kuendeleza uchunguzi. Nilimpata John Kumbi kutoka Zambia. Kwa vile mpelelezi wa pili alikuwa amekwisha mtaja Regina kwamba alikuwa anafahamu kitu kuhusu kupotea kwa Kelvin, nikamtaka John aanzie upelelezi wake kwa Regina. Kwa wakati huo Regina alikuwa yuko jijini Arusha katika maandalizi ya kuzindua kampeni ya uchaguzi mkuu. John alikuwa anazungumza Kiswahili vizuri sana, na kwa vile sikutaka aonekanike ni raia wa kutoka nje, nilimpa laini ya simu iliyosajiliwa na dereva wangu Anganile ili tu aitumie katika mawasiliano. Kama ilivyokuwa kwa wengine, naye pia kabla hajafika mbali katika uchunguzi wake ameuawa. Bwana Matayo, hayo ndio maelezo ninayoweza kukupa kuhusiana na huyu mtu. Unafahamu nani kamuua? Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba aliyemuua John ndiye aliyewaua wale wapelelezi wengine wawili Na lazima wanafanya hivyo kuweza kuficha kitu fulani kisijulikane, alisema gavana. Mheshimiwa gavana, kwanza kabisa nakupa pole nyingi sana kwa tukio hili la kupotea kwa mwanao na kwa wapelelezi wote kuuawa. Kwa sasa hivi mimi na wenzangu tumeingia katika kazi ya kuwasaka watu. Maelezo ulionipa leo yatatusaidia sana katika uchunguzi wetu. Na kuahidi mzee, pale nitakapokuwa na taarifa zote kuhusiana na hawa watu nitakujulisha, alisema Matayo. Nachojiuliza, hawa watu wanafahamuje mipango yangu? Wanajuaje kama nimemtuma John Arusha kwenda kumchunguza Regina? Akauliza gavana. Mzee, huu sio mpango wa mtu mmoja, ni mtandao mkubwa tena ambao unahusisha watu wazito sana. Wana mbinu nyingi sana wanazotumia, akasema Matayo. Who are they? Akimaanisha ni kina nani? Kitu gani ambacho wanakificha kisijulikane? Kwa nini wanataka kumuua pia Regina? Akauliza gavana. Baada ya kumwokoa Regina, nilimhoji sababu ya kutaka kuuawa. Alinijibu kuwa anahisi pengine ni chama chake ndio ambao anataka kumuua. Akasema Matayo, na sura ya gavana ilibadilika kidogo. Alionekana kushangaa sana. Chama wanataka kumuua? Kwa nini? Akauliza gavana. Kuna sababu kadhaa hivi kwa nini anahisi kwamba anataka kumuua. Kwanza kabisa ana mpango wa kuhama chama. Anahisi mpango wake huu wa kuhama chama umevuja na ndio maana wanataka kumuua, alisema Matayo. Bado sielewi. Mtu unawezaje kuuawa kwa kuhama chama? Mbona watu wengi wanahama vyama tu na wengine ni wenye nyadhifa kubwa sana katika vyama hivyo, lakini hatujasikia mtu kauawa. Kwa nini iwe kwa Regina? Akauliza gavana. Kwa maelezo yake mwenyewe anadai kwamba anataka kumuua baada ya kuzijua baadhi ya siri kubwa sana za chama, na anahisi kwamba akihama chama anaweza akazivujisha hizo siri kwa chama anachotaka kuhamia, alisema Matayo. Bado hainiingia akilini. Siri ipi kubwa hadi atakiwe kuuawa? Akauliza gavana. Kwanza ni kuhusiana na mmiliki wa iko chama. Matayo akamuuliza gavana kuhusiana na mtu anayeitwa mfadhili wa chama. Baada ya Regina kugundua uwepo wa mtu huyo, alinyamazishwa kwa kupewa kiasi kikubwa sana cha fedha na onyo kwamba akifungua mdomo wake kusema chochote kile utakuwa ndio mwisho wake. Alinyamaza kimya, lakini aliamua kuhama chama baada ya kugundua jambo jingine kubwa. Matayo akanyamaza baada ya gavana kuonekanika anataka kusema kitu. Ni jambo gani hilo aligundua? Kuna njama za kuvuruga uchaguzi mkuu, alisema Matayo. Gavana alivuta pumzi ndefu alafu kimya kifupi kikapita. Njama za kuvuruga uchaguzi mkuu, alisema gavana. Ndio mzee. Nani hao ambao wanataka kuvuruga uchaguzi mkuu? Akauliza gavana. Kwa mujibu wa Regina, uchaguzi huo unataka kuvurugwa na chama chake cha Ukombozi wa Afrika. Ni mpango unaofanywa kwa asili kubwa sana na alipogundua basi akatakiwa kuuawa, alijibu Matayo. Namna gani unataka kuvuruga uchaguzi huo mkuu? Akauliza gavana. Matayo alimuelezea gavana kila kitu, namna Regina alivyokuwa ameweza kujua kuhusu uwepo wa mipango ya siri ya kuhujumu uchaguzi mkuu wa rais na wabunge. Hiki ulichonieleza Bwana Matayo kimenitetemesha sana. Sikufichi, nimeogopa. Ni akina nani hawa ambao wanataka kufanya jambo kama hili? Akauliza gavana na kumtazama Matayo kwa wasiwasi sana. Kwa nini jambo hili msilifikishe katika vyombo vya uchunguzi ili likafanyiwe kazi kwa haraka sana? Akauliza gavana. Tunafanyia kwanza uchunguzi taarifa hizi za uwepo wa hujuma katika uchaguzi mkuu, na tutakapothibitisha kweli zipo njama za kuweza kuvuruga uchaguzi, basi tutafikisha taarifa hizo kwa vyombo husika. Kwa sasa hivi tunaendelea na uchunguzi wetu kwa siri, na ninakuomba nawe pia usimueleze mtu mwingine yeyote yule haya ambayo nilikueleza leo. Tunataka kuweza kuwabaini wasaliti wa taifa hili, alisema Matayo. Nimekuelewa Matayo, hata hivyo inabidi muwe makini sana katika uchunguzi wenu, kwani tuna kipindi kifupi sana hapa kabla ya uchaguzi mkuu, hivyo juhudi za kutafuta ukweli zinapaswa ziwe kubwa sana, alisema gavana. Tunalifahamu hilo mzee. Tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi kifupi tunapata ukweli, alisema Matayo. Bwana Matayo, pamoja na kazi kubwa na ngumu ya kutafuta mtandao huo unaotaka kuhujumu uchaguzi mkuu, kuna jambo nataka kukuomba unisaidie, alisema gavana na kuvuta pumzi ndefu. Jambo gani mzee? Aliuliza Matayo. Nataka unisaidie kupata ukweli kuhusu kupotea kwa mwanangu Kelvin. Mtu pekee ambaye nina uhakika kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusu kupotea kwa Kelvin ni Regina, ambaye kwa sasa hivi unaye mikononi mwako. Na kuomba umfanyie uchunguzi wa kina sana yule mwanamke, na vile vile uwe makini naye sana. Kuuawa kwa wapelelezi watatu wanaochunguza kupotea kwa Kelvin ni ishara ya wazi kabisa kwamba tukio lile halikuwa la kawaida. Kuna siri kubwa nyuma yake na anaifahamu siri hiyo ni Regina. Na kuomba Matayo unisaidie kuweza kupata ukweli kuhusu mwanangu. Nitakusaidia kwa chochote utakachokihitaji katika majukumu yako. Mpaka hatua hii nimekwisha poteza mamilioni ya fedha katika kutafuta ukweli kuhusu kupotea kwa mwanangu, lakini mpaka sasa hivi Bado sijafanikiwa kupata ukweli. Nakuomba sana Matayo Mulumbi, nisaidie katika hilo swala. Niko tayari kabisa kutumia kiasi chote cha pesa katika kuusaka ukweli juu ya kupotea kwa mwanangu. Nafahamu uchunguzi kama huu utahitaji fedha nyingi sana. Mimi nitabeba gharama zote za uchunguzi huu, alisema gavana. Asante sana gavana. Na kuahidi nitakusaidia kutafuta ukweli kuhusu mwanao. Kuhusu fedha usiwe na wasiwasi. Pale nitakapokuwa na uhitaji nitakujulisha tu mara moja. Ninachokuomba kuanzia sasa hivi kuwa makini sana, hasa na wale watu wanaokuzunguka. Inaonekana mambo yako yote unayokuwa unayafanya yanajulikana haraka sana, ndio maana wapelelezi wote unaokuwa umewaweka ili kuchunguza suala la kupotea kwa mwanao wamekuwa wakiuawa haraka sana kabla hata hawajafika mbali katika uchunguzi wao. Narudia tena kukuomba kwamba usimueleze mtu mwingine yote ule haya niliyokueleza leo. Ibaki siri yako. Baada ya kupiga hatua katika uchunguzi huu, nitakuja kukupa mrejesho wapi tumefikia. Sitaki mawasiliano yetu yawe katika simu kwa sababu hatujui nani ambaye anafuatilia mawasiliano yako. Unahisi wapo watu ambao wanafuatilia mawasiliano yangu ya simu na ndio maana mipango yangu yote inagundulika mapema? Akauliza gavana. Hilo linawezekana. Tutalifanyia uchunguzi pia. Hata hivyo kuwa makini sana na watu wako wa karibu, alisema Matayo. Ninakushukuru sana Bwana Matayo kwanza kwa kufika hapa. Naamini safari hii nitaupata ukweli kuhusu swala la mwanangu kupotea. Naamini kwamba ni Mungu ndiye aliyekuleta kwangu ili tuweze kunisaidia katika jambo hili. Naendelea tu kukusisitizia kuwa makini sana. Wewe na wenzako ni muhimu sana kwa nchi hii, alisema gavana. Wakaendelea mazungumzo kidogo, halafu Matayo akamwaga gavana. Asante sana gavana kwa muda wako. Nitafanya kazi yote ambayo ulinielekeza. Nitakupa mrejesho wa kile ambacho nitakachokuwa nimekipata, alisema Matayo huku akiwa ananyanyuka. Gavana alivuta drawer ya kabati akatoa kadi yenye mawasiliano yake, akamsindikiza Matayo hadi garini, wakaagana. Matayo akaondoka. Gavana alitoa kitambaa akafuta jasho akabaki amesimama katika kibaraza hadi taa za gari la Matayo zilipofutika kabisa kwenye macho yake. Ni nani yule kijana? Gavana alishtua sauti ya mke wake ambaye alikuwa amesimama mlangoni. Anaitwa Matayo Mulumbi. Ni mpelelezi ambaye amekuja kunipa taarifa kwamba Johnson ameuawa, alisema gavana na kumshtua sana mke wake ambaye alipeleka mkono wake mahali ulipo moyo. Johnson amefariki dunia? Akauliza mke wa gavana kwa hofu. Ndio, ameuawa, akasema gavana na kumueleza mke wake kile alichokuwa na Matayo. Naamini sasa swala la Kevin ambalo limetutesa kwa muda mrefu linakwenda kupata majibu. Tumuombe tu sana yule kijana na wenzake, kwani wanachokifanya ni kitu cha hatari mno, alisema gavana. Gavana aishaambiwa kwamba asimueleze mtu yoyote lile swala. Akaambiwa hivyo vizuri kabisa na Bwana Matayo. Lakini yeye hata dakika mbili hazijaisha kashamwambia mke wake. Kaambiwa kwamba kuwa makini watu wako wa karibu, au anafikiri kwamba mke wake sio mtu wa karibu. Kitakachomkuta mimi sipo. Director wewe ni hapa Patrick Sikendo mtunzi, na mashaka tu na mke wa gavana. Kama hana shida tutajua, na kama ana shida tutajua katika sehemu ya 6. Tutaweza kujua nini kiliendelea. Ndani ya SMX hapo iko sehemu ya 6 mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza sehemu ya 10, na kunakuwa na msimu wa pili ambao ndio unakuwa ni mwisho wa simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Ambola. Hivyo kama unataka kusubiri ingia pale SMX app, na kama unatumia iPhone check kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tukutane kwenye sehemu ya 6 kuendelea kupata burudani ya simulizi hii kali Ambola.